Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Inakujia na title ambayo inasema ya kwamba huduma haitoshi, miujiza haitoshi, maana hata shetani pia hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Sasa basi, nataka niwaambie ya kwamba mtumishi wa kweli apimwi kwa maneno anayoongea. Mtumishi wa kweli apimwi kwa kundi kubwa la watu, bali anapimwa kwa matunda ama matendo nje na madhabahu. Na kwa sababu hiyo nakuletea title hii ambayo inasema ya kwamba huduma miujiza haitoshi kutuprove ama kutuonesha sisi kwamba mtumishi huyu ameokoka. Japokuwa kuna watumishi wengi ambao wanatumia gia hiyo ama nafasi hiyo kwa kutaka kuonesha ya kwamba wao ni watumishi wa kweli. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba huduma zenyewe hazitoshi, unabii wenyewe hautoshi, lakini matunda nje na madhabahu. Na malengo ya title hii, ningetamani sana usiishie tu kuhudumia, lakini ishia chukua nafasi yako kama mwana ambaye utakayeandikisha jina lako katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tatizo sio unahudumu, tatizo ni kuandikisha jina lako katika kitabu cha uzima, ambapo hicho kitabu cha uzima utaandikwa kutokana na matendo yako mema mengi unayoyatenda. So naomba ufahamu ya kwamba hata shetani ana uwezo wa kufanya yote ambayo tunadhani kwamba ni watumishi wa Mungu wanafanya tu. Nianze na kitabu hiki cha Wakorintho wa pili 11 na mstari wa 14. Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Biblia inasema kwamba maana si ajabu, kwa sababu shetani naye hujigeuza kwa mfano wa malaika wa nuru. Na hili ndo ambalo limewaangusha wengi. Wanafuata mtu kwa sababu ya vishara vya nje ambavyo wanaona kwa mtu pasina kujua sababu ya yeye kufanya jambo hilo. Ni kweli kuna watu ambao wamepambana mpaka wametafuta nguvu kubwa ili kuwavuta watu waje, lakini mwisho wa siku ana malengo ambayo yapo kinyume na lile kusudi la Mungu. Muujiza wowote ule wa Mungu unakuvuta ili utubu. Yaani Mungu anatia miujiza yake, Mungu anatia huduma zake, Mungu anatia baraka zake ili zikuvute wewe utokane katika ufalme wa giza na uingie katika ufalme wake. Kwa hiyo nataka ufahamu ya kwamba miujiza yoyote ile ya Mungu inakutaka wewe utubu. Ndio maana ukituambia umebarikiwa na Mungu wakati maisha yako bado ni ya dhambi, wewe bado ni mlaaniwa. Sasa hapa nisome kitabu hiki cha Luka, Luka sura yake ya 10 na mstari wake 17 mpaka 20. Biblia inasema 17 mpaka 20, 10 17 mpaka 20 Luka. Biblia inasema kwamba ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wachafu hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu anasema kwamba kuna watu hapa wametumwa, na wale watu wanakuja kwa furaha, wanasema Bwana, tulihubiri pale msibani watu wakaokoka kwa machozi. Bwana, tuliombea mapepo yanatutii, kwa sababu pepo ni tabia yoyote chafu. Pepo sio ambao unaita wewe majini nini. Pepo ni tabia yoyote chafu. Pepo chafu ni tabia yoyote chafu ulionayo. Hata zinaa ni pepo, hata uongo ni pepo, hata kuiba ni pepo. Yaani pepo ni tabia yoyote chafu. Kwa hiyo anasema Bwana, hata pepo wachafu wanatutii, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Anasema hamna. Na alimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Tizama, nimewapa uwezo na amri juu ya pepo, lakini msifurahi kwa sababu hiyo. Sasa kuna watu ambao wanajiami na kujiita watumishi wa Bwana kwa vile tu pepo, ambapo wanaombewa, wengine wanafunguliwa, lakini furaha na fahari sio hiyo. Furaha na fahari ni baada ya huyu mtu kufunguliwa hivyo, ataendelea kuishije? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wakaja na furaha kubwa, wakasema Bwana, Bwana, tumeona hivi. Ndio maana mpaka nilimwona Diamond anashika microphone, anafungua kitabu, anasema Yesu alinani, whatever it is. Maandiko ameshasema, kwa sababu mtu kama vile Diamond kuja kushika Biblia ule hatuwezi tukamfukuza kwenye kusanyiko, lakini ni wa kukaribia ili asikie, ili aokoke, kwa sababu Diamond amechangia watu wengi sana kuharibika. Sasa mtu ambaye amechangia watu wengi sana kuharibika, huyo amepewa speech kwenye mkutano wa watu wa Mungu, hiyo sio kitu sahihi. Sasa alitakiwa akaribia ili kusikia, lakini mnampa speech aongee. Ni vitu ambavyo make sense. Sasa basi, kwa sababu hiyo anasema hivi, kwa shetani malaika zake hujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru, na uwezi ukaamini kwamba ni wa giza. Basi furahini kwa sababu majina yameandikwa. Kinachoandikisha jina ni matendo masafi utakayoyaishi. Unaonaje? Huduma haitoshi brother. Kama huduma ndo kuandikisha jina, basi mila kwangu tayari lipo, lakini huduma yenyewe haitoshi. Ni miaka 4 sasa hivi nanyooka na mitandao hii, naenda mahali kuhubiri Injili miaka 4, na ukija kuangalia video ambazo nimetoa sasa hivi, ukichanganya Facebook na YouTube ni zaidi ya 3,000 ama 3,000 video zote hizo. Sasa unakuja kuangalia kama huduma hiyo ndo kuandikisha jina, basi mimi la kwangu lipo. Lakini fahari yangu sio video ngapi nimetoa. Fahari yangu ni je, mimi jina langu limeandikwa? Na hapo naangalia matendo yangu. Sasa wewe mwenzangu na mimi, matendo yako jina lako limeandikwa? Bwana Yesu asifiwe. Nisome Zaburi ya 103 na mstari wake wa 7. Anasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Hapa kuna watu ambao wanaona matendo ya Mungu na kuna Musa anayejua njia za Mungu. Jifunze sana kumjua Mungu, jifunze sana kujua njia zake. Kujua njia za Mungu ni kujua mfumo wa kimungu. Jifunze sana kujua huo, usitaki kuona vimiujiza ujiza hivi.
Kwa sababu ukiokoka kimiujiza utaanguka kimiujiza. Kwa hiyo jifunze sana kufuata nyayo za Mungu. Jifunze sana kuacha njia mbaya. Jifunze sana kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Usitaki vimiujiza. Alimadamu utakaa sana kwa Mungu, miujiza itakutafuta, sio wewe ambao unaitafuta. Muujiza ni surprise, ni kitu ambacho hautegemei, yaani kinatokea briskema, kinakuja bila kukujulisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta sana tu kujua njia za Mungu, tafuta sana kujua Mungu anakutaka ufanye nini. Anasema wana wa Israeli walitafuta matendo, Musa alijua njia. Wewe usifikiri kwamba utaona miujiza mingi. Kuna watu waliona bahari inafunguka, kuna watu walikula chakula cha mbinguni, kuna watu waliona jua likisimama, kuna watu waliona maiti zikifufuka, lakini bado mwisho wa siku Mungu aliwaua. Shughuli sio unaona nini, shughuli sio umetendewa nini, shughuli ni wewe unafanya nini kwa ajili ya Mungu. Watu wengi wanalia na kumlaumu Mungu kwamba Mungu, nataka unitendee hivi, lakini nataka ufahamu Mungu naye ana kitu anakutaka wewe utende kwa ajili ya ufalme wake, ndio maana amekuleta duniani. Sababu ni kwamba ufahamu wewe umeletwa hapa kwa sababu maalum. Kwa hiyo usishangae na hivi vimahuduma huduma hivi. Wengi wanaingia kwa sababu ya maslahi yao wenyewe. Mimi nimemaliza. Mungu akusaidia uweze kuwa na uwezo wa kupambanua na kufahamu nini iliyo haki ya Mungu. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.